It is one of the most loved cars on our roads. It is fuel efficient. It is very reliable. What car am I talking about? Is Toyota Fielder. This car is hated by none and loved by many. So in terms of reliability, hii gari kuiona kwa garage ni ngumu. It's next to impossible. So wacha to dive deep into this video and I hope you'll get what you're looking for. So nataka nianze na hii. Hii ni hybrid. By the way, one thing about hybrid ni it saves fuel. So this is a black in color car, very nice, ni KDD, so it is slightly used. Unaiona? Very nice. Huh? Very nice, very clean. Huh? KDD zilikuwa mpya, they were newer in the market during the corona period. KDD, if you remember very well. So wacha tuanze na boot space. A very big boot space, as you can see. Ay, newer tires. Sasa huyu seller anaelewa what he's doing. Mi napenda mtu anaelewa what he's doing. Newer tires, alloy rims. Wacha tuone hapa nyuma what it comes with. Fabric seats, decent legroom. Tuone mbele. Mbele inakaa hivi. Push to start na ni ya blue, so kumaanisha ni hybrid. Mileage yake ni 139,000 kilometers. Iko na steering controls, ndio hii shifter yake hapa, iko na screen. Wow. Viti bado ziko mint in good condition. Wow. So many wangetaka kujua hii gari ni pesa ngapi, you know? So ndio hiyo price ni 1.27, and then 1500 cc, year of manufacture 2014. If you're interested on this car, please contact the number on your screen and you'll get this car, venye iko hivi. I think you can negotiate more. Inaweza fika hata 1.1, I think, that's my thinking, lakini mwenyewe akikata sawa tu, haina shida. So that's it, let's go to the next car. So hapa tuko na Toyota Fielder, a very new one, ex Japan. So tires ni mpya, everything is new, alloy rims, yeah, size 15 tires. Color ni anaita aje, metallic silver, very new, hata haina number plate. Wacha tuanze na boot space. Naona imefungwa. Ooh. Oh. So hapa nyuma pana ni fabric seats, by the way inakuja fabric seats, inakuja na Isofix, very nice, but naona imefungwa. So this car ndizo hizo details, ni 1500 cc non-hybrid, unaona, and year of manufacture 2018, and then price 1.82. So if you're interested in this car, it's a very new car, foreign used, hii haijatumika huku, but haina fog lights, but inakuja na new face, very nice. Iko na inaitwaje, eyesight pale, iko na dash camera, so it has everything. Sasa hii ndio unasikianga ile fully loaded, unaona, fabric seats, yeah. So acha tuende kwa the next car tuone. Hapa we have another Toyota Fielder. Leo ni siku ya Fielders. So hii ni KCB, hii imetumika huku. Hii sasa ndio ile tunaita locally used. White in color, body in good condition, white in color. Wewe unaona? Very nice, very nice, very nice. But one thing nime notice imekuwa repainted, but that's not a big issue. As long as gari ijakuwa involved kwa accident, gari iko sawa. Wacha tuone hapa nyuma. Frames ziko sawa. I don't see any ish ish, but we will do more checks. Very nice.
Ni gari imekula chumvi kidogo, but frames huku haina shida. So gari inakaa hivi interior, inakuja na fabric seats as you can see, in good condition by the way. Radio ndio hiyo hapo, haina mambo mingi. So hii ni ile buy and drive, na sijui kama iko na cutout. No, it doesn't have cutout. Acha tuone mileage. Mileage yake ni 162,000 kilometers. Iko sawa. Wow. So ndizo hizi details about the car. Unaona? So price ni 795 as you can see, na ni 1500 cc. Year of manufacture 2008. Tires ziko in which condition? Unaona? Ziko in good condition, bado iko na depth. Unaona? Ni ya mabati inawekwa hii juu ya plastic. Yeah, so good. Iko na roof rail pale, unaweza weka hapo rack ubebe some few things. Wacha tuende to the next. Yeah. Hapa tuko na another Toyota Fielder. I don't know what this color is, but sio black na sio brown. So hii gari ni KCF as you can see it. Inakuja rims za mabati, inawekwa hii juu ya plastic. Tires in good condition na ni size 16. And then kuna kitu itawastua sana. Utaona ni KCF udhani ni gari hivi hivi. Haya, wacha tuangalie kwanza nyuma. Inakuja na spoiler, hii ni ile yake. Inakuja na roof rail. Very nice. Wacha niwastue. Inakuja na leather seats. Imagine. Imagine na big boot space. Eish. So hapa mbele panakaa hivi. Hey, na hii inawakishiwa wapi? Na nika unique sana. So inakaa hivi ndani. Radio ndio ile pale. Hata sioni mahali pa kuwakishia. Eish. Very unique, very unique. I think hiyo ni safety feature mwenyewe amejiwekea, isiibiwe. Fielders pia huwa zinaibiwa sana. Ukikaa hivi hivi. Hey. Haya, wacha niwaonyeshe details about the car. Ndizo hizo details. 1800 cc. Oh, by the way, iko na engine kubwa. Hii is not the normal. Na year of manufacture 2008. Price ni 950 as you can see, na ni negotiable. So let's say hata kuondolee 50 or 100, iko good. So yeah, hii gari imenifurahisha. Ni gari poa sana. Ukiona lights ni unique. Yeah, so iko na body kit ndio hii, haikai tu ndoe, unaona? Very nice. So contact the number upate hii gari. Hapa we have another Toyota Fielder, white in color. Unaiona? Inakuja na alloy rims as you can see, size 15. Very nice. Wacha tuanze na boot. Inakaa aje hapa nyuma? Inakaa hivi, big boot space. By the way, watu wengi hawajui kwa nini hii inaitangwa station wagon. Wanashangaa hii station wagon ndio kusema nini. Iko na extended roof line from the second row of seats. Sasa hii, unaona hii ndio inaimake ikuwe station wagon. I don't know if you understand. Yeah, because ingeanzia hapa kukatia hapa, hiyo inaitwa hatchback. But since it has extended roof line, ndio maana inaitwa station wagon. Mnanisikia? So wacha tuanze na hapa nyuma. Oh, iko chonjo. Unaona? Inakuja na fabric seats, inakuja na Isofix. Ndizo hizi. I think ziko zimefichwa mahali hapa ndani. Yeah. By the way, that's one thing Toyota wanafaa wa change. Waache kuficha Isofix, ikae juu kama Benzo. You know? Yeah, wacha tuende on the driver's side tuone what it has to offer.
Haya, inakuja na fabric seats, as you can see, in good condition by the way. Inakuja na screen hapo, eh. Acha tuone mileage ni ngapi.
120.
Oh, mileage ni 120. So mileage ni 120,000 kilometers, and then powered side mirror, powered windows. Yeah, iko clean. Hii haina mambo mingi. Wacha tuone details about the car. Ndizo hizo details. So price ni 780, as you can see on that screen, 1500 cc, year of manufacture 2007. Unaona? Very nice. Yeah. Wacha tuangalie the condition of the tires. Mi naona ziko sawa. Hizi zitakupe some time, ya kutumia. So wacha tuende mbele tuone more and more cars. Haya, hapa tuko na Toyota Fielder KCJ. Very nice, very nice, very nice. Yeah. Very nice, as you can see it. KCJ, very clean. Body iko sawa, tires ni alloy na ni iko in good condition. Acha tuone ndani, inakuja na leather cover, covers za viti. Iko na decent legroom. Acha tuende on the driver side. Najua kuna watu wanaona Probox wanauliza, na tutapata video ya Probox? Yes, tutapata video ya Probox. So inakaa hivi, unaona? Inakuja na screen hapo, very nice, very nice. Iko na everything, but haina eyesight. So wacha niwaonyeshe details about the car. Iko in good condition, tires in good condition by the way. You will not change. At least one thing I'll give it to Jamhuri Car Bazaar sellers. Wameanza ku understand the game. Kuja na kitu mzuri, heri utengeneze, ukuje uongeze hiyo pesa. Let's say gari iko in bad condition na unauza sijui 400. Heri utengeneze, hata utumie hata 100K, ukuje utuuzie kitu mzuri, hata uuze 500. That is the trick. By the way, kuna watu na wachanuanga hawachanuki. Sasa unashangaa utawasaidia aje? So wacha tuangalie details about this. Hii year of manufacture ni ya 2010, unaona? Ni 1500 cc na price 995, but hiyo unaweza negotiate, na upate na good price. Yeah. This is why Olive Cosmetic Naivasha is the best. From unlimited beauty and cosmetic products, quality products, affordable prices, and good customer care service.
Don't miss out. Visit us today for fantastic discounts on a wide range of cosmetic and beauty products for both men and women. For inquiries or to place an order, call us today. We are located at Laxa Towers next to Naivas Kubwa. Welcome.
So hapa tuko na Toyota Fielder, as you can see it ni KDM, slightly used, unaona, very clean na ni hybrid, ni hybrid, so kumaanisha in terms of fuel consumption it will be so good, eh? Itatumia mafuta kidogo sana, unaona, so itakusave a lot. That's what I can say. Oh, amefunga. So sioni anything about. Wacha niwaonyeshe details if you're interested in a hybrid KDM with a road cruiser tires na sporty rims, uone price yake, si ndio? So ndizo hizi details, ndizo hizi details. Price ni 1.45, If you are interested in this car. Na inakuja na eyesight, ndio ile pale, as you can see it, ndio hiyo hapo. So inakumulikia barabara mzuri, so mambo na kubonda zingine hiyo sahau, but that's not nini ya kukua reckless na kuendesha speed kali. Yeah, so consider. Hapa tuko na Toyota Fielder KCB, KCB. Huh? Very nice, very nice, very nice. So naona wenyewe wako ndani, so sitawasumbua. KCB. Wacha tuangalie condition. Body nime confirm iko sawa. Tires iko sawa na ni alloy rims by the way. Yeah, very good, very good, very good, very good. So sabari. So year of manufacture 2007, ni 1800 cc. Hii iko na engine kubwa kidogo and price ni 849,000, 849,000. So number ni 0746026622 if you are interested in this car. Very nice car. Hapa tuko na Toyota Fielder KCQ CQ. Very nice, very nice, very nice. Metallic silver in color na price ni 1,150,000. Nitakuwa nawaonyesha. Very nice, as you can see it, inakuja na ka spoiler. Very nice. Tires ziko sawa. Huh? Na ni alloy rims. And then viti ni fabric, very nice, in good condition. Hey, by the way, hata akiuza hiyo price it is understandable. Unaona? Mileage yake ni 138,000 kilometers. Ndio hiyo hapo. Inakuja na screen. Yeah. Very nice. By the way ni understandable. Unakiangalia hii ni new shape, sio old shape. Ay, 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 ay. Nick, salimia watu hapa. Salimia watu wangu.
Hi guys, I'm Nick Mugo of Luxurious Ride. Leo tumekuja Jamhuri Sunday Car Bazaar. Tunaangalia angalia affordable vehicles with any price. Ile price tuko nayo, ile pesa umekuwa ukisave, you can get something on this ground. Yeah.
Jamhuri Car Bazaar iko wapi?
Jamhuri Car Bazaar iko located along Ngong Road.
Ngong Road hapa Jamhuri Showground.
Yeah, at Jamhuri Showground. Yeah.
So wakupate wapi hapa kwa mtandao?
Kwa mtandao mnaweza nipata Luxurious Ride. Hapo hivyo ni pale YouTube. Yeah.
Sawa sawa. Hapa tuko na Toyota Fielder non-hybrid, ni KCS. Inakuja na rims za mabati, inawekwa hii ya juu ya plastic. So very nice. Acha tuone. Ni metallic silver by the way in color. Inakuja na fabric seats as you can see it, very clean, big boot space. Pale mbele inakaa hivi, very simple, haina mambo mingi. No, gari za kitambo hazikuwa na mambo mingi. Inakuja na roof rail. Inakuja na roof rail hapa inakaa hivi. Ha? So ndizo hizi details about the car. Price ni 1,180,000, 1500 cc, year of manufacture 2013. If you are interested in this car. Yeah. So sawa. KBV hapa tuko na Toyota Fielder, unaiona, very good, body in good condition. Very very good, iko in very good condition. Iko sawa. I thought iko na, so hii ni ile Fielder mataa kwa boot, kama umekuwa ukitafuta ndio hii. So hapa nyuma inakaa hivi. Fabric seats, big boot space, big boot space.
Very nice, very nice, very nice. Haina mambo mingi. Gari za kitambo hazikuwa mambo mingi, ni ya kukufikisha from one point to another. So hii haikuwa na mambo na eyesight na nini. So inakuja na roof rail, yeah. If you are interested in this car, Na price by the way ni favorable, unaona? So price ni 725 as you can see it, 1500 cc. 2006. Hii gari ni ya 2006. If you're interested in this Toyota Fielder, contact me and you'll get it. Yeah. Hapa we have another Toyota Fielder KDD. Imetumika kidogo tu, na by the way hii ni hybrid. And one thing about it, najua mmeona hii roof rack, unaona? So ina come standard kwa hii gari, unaona? And then one thing about this car, iko na alloy rims na tires size I think 15 or 16, R15, yeah. So ni size 15, KDD imetumika kidogo. So wacha tuone. It has been locked, so we can't see the inside, but ni fabric ndani. So number, sio number, price ni 1.25, and then 1500 cc, year of manufacture 2014. Yeah, hiyo ndio price yake, 1.25, but it's negotiable, sio ati ni fixed. Yeah.
Hey guys, I'm Liston Wangeshi. I work with marketing for a company called Together as One. It's a microfinance. We offer things like asset financing. If you want to buy a car, we can finance you from 50 to 70% the value of your car. We also give emergency loans on a car that has your name, and we do buy off. If you have a loan somewhere else or another company bought your car, we can buy it off. The loan equate transferred to our company, and then you pay slowly up to 3 years. We also do import duty financing. If you've imported a car and you're umelemewa hapo kwa port, we can pay the port duties for you. Our interest is at 2.5 on reducing balance. You can pay up to 3 years. And then the good thing about our company, in case you pay, you said you will pay your loan in 1 year, if you get the money at any point in that period, we can waive off the interest of the rest of the months. Yeah, we don't check CRB, and we treat our clients so nicely. We don't have any hidden charges, and that's all.
Na mtu akichelewa.
And in case uchelewe, we seme you pay your loan on 10th.
Aha.
In case on 10th, your 10th hauna pesa, we can give you a 2 weeks late period. And if the 2 weeks are over na hujapata hiyo pesa, unaweza kuja kwa ofisi, you talk to the management, hawatakupea a grace period ya another 2 months, which 2 months is so high, unaweza kuwa umepata the money.
Oh. Okay.
Yeah.
So rates umesema ni?
Interest yetu iko at 2.5 on reducing balance for per month.
Aha. Aha. 2.5 per month.
On reducing balance, it's 30%.
So per year ni ngapi? Oh, 30%.
Yes, but it's on reducing balance.
Oh. Aha.
Inaenda ikireduce, seme this month you pay this amount, next month the remaining amount ndo tuta calculate na interest, tuta calculate with the whole principal.
Aha. Oh.
Yeah.
Ah, very nice, very nice. So let's say nimechanga nimefikisha 200,000 na nataka Nissan Note ya 1M. Inaweza make?
Okay, it's not possible because sisi tuna finance from 50 to 70%.
Aha. Oh, 70.
Gari luxurious kama Mercedes tutakufinance 50, Nissan Note tutakupea 60, Toyotas tutakupea 70, and if it's a second owner car tutakupea 50%.
Oh. Oh. So nitafute 400K.
So you look for 400 tukupea the rest.
Oh.
Yeah.
Na tukifanya tu ile quick calculation, nichukue hiyo note, nimekupea 400,000, ita increase na ngapi?
Seme uchukue hiyo 400, umekuja na 400 ama tukupee 400?
Alafu payment period ni kaa 1 year.
Okay, tuseme tukupe 400, interest ita increase na hiyo 2.5% on reducing balance.
Aha. Oh.
So on reducing balance itaendelea ikireduce, so that's why siwezi kuwekea a maximum amount utakuwa unalipa per month.
Oh.
Utapata this month utalipa 30, next month utalipa 27. That's how it goes reducing.
Oh. Ah, nimekupata.
Yeah.
So asante sana. So guys, we've come to the end of the show. I hope you have found the car that you're looking for. So if you need any car, so contact me and you'll get that car. Contact me, Mi nimeonyesha price. Kuna watu walikuwa na doubt nikiwatajia na mdomo, wanasema kwa nini hutuonyeshi, Ni kama nimeongeza yangu. No, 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 no. I do clean business. I do clean business. Contact me and you'll get your car very clean. Na mimi nikiona any issue nakwambia hapa ondokea. Juu mi siwezi taka ufunikwe na mtu ati uziwe kitu mbaya. No, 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 no. Ndio unaona hata kuna gari nimeondokea. Sijachukua gari zote. Ukiona gari kuna ish ish unaondokea. So it was your boy KK, and yeah, I don't have much to say. Just to say thank you for watching, and kama hii video imekufurahisha, kuna namba hapa chini unaweza nunua ya maji. Hata sauti ni kupotea inapotea, lakini sasa nimesaidiwa na mic. By the way, hiyo sound mmeipata aje? Ningependa kujua sana, because without the mic people are complaining, sound hayuko sawa, but right now najua mko sorted, mko poa. So thank you so much for watching this video, and I hope you'll get, kama sio hizo ulikuwa unafaa kupata, ni comment hapo chini ni gari gani unatafuta, and then nitaleta. Siku hizi nakuwa na request where I go random and bring you every type of car. So thank you so much, na make sure tukinunua gari pia tunakaa poa, si ndio? So if kama umekuwa ukitaka vitu za beauty, vitu za cosmetic, fika pale Olive Cosmetic Naivasha ama uwapigie and they will deliver. Utatumiwa to your preferred location and yeah. So fika pale na Olive Cosmetic for anything beauty and cosmetic. Utapata kila kitu. If you are a man, if you are a lady, everything. Yeah? Wengine wanasema man, sisi tunataka ni lotion. Lotion si wote hujipaka. Lotion ile ya kushave, if you need machine ya kushave, wa contact. Na pia ukitaka kuanza kazi ya salon, wako hapo. They will sort you out. They have everything, machines, blow dry, vitu zote. So that's it, without much say, simkuwe na wakati mzuri. Tuonane kwa video next. Peace. This is why Olive Cosmetic Naivasha is the best. From unlimited beauty and cosmetic products, quality products, affordable prices, and good customer care service.
Don't miss out. Visit us today for fantastic discounts on a wide range of cosmetic and beauty products for both men and women. For inquiries or to place an order, call us today. We are located at Laxa Towers next to Naivas Kubwa. Welcome.